Yes, sehemu ni moja tu ambayo unaweza kupata stori kubwa na za kibabe zenye ujazo wa hali ya juu. Sasa baada ya show ya Harmonize kuingia mdudu mtu kule Mbeya, leo pia ameweza kushare na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo amesema nichukue nafasi hii kipekee kuishukuru serikali ya mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, RPC pamoja na uongozi wote wa mkoa kusimamia uwepo wetu hapa, hususan ulinzi na usalama wetu, lakini zaidi kudhibiti changamoto ambazo kwa namna moja zilitaka kupelekea show yangu ya jana usiku kutaka kuharibika. Mungu awabariki sana. Harmonize Konde Boy Mjeshi akaendelea akasema hivi: mashabiki zangu niwaombe radhi kwa kutowapa muda kutosha kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu, na niwashukuru pia mlioamua kusubiri mpaka ilipowezekana walau mimi tu kupanda jukwani. Changamoto ni kawaida, ni waahidi kurudi Mbeya kwa mara nyingine. Kisha akamaliza pale kwa kuweka tarehe yake ya show ambayo ataenda kuifanya Burundi, ambayo ni tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2020, aka hashtag pale jeshi lisonge mbele. Of course hivyo ni vitu ambavyo Harmonize aliweza kukutana navyo katika show yake ya Mbeya. Changamoto kila sehemu lazima iwepo, makazini pia kuna changamoto zake, na katika sekta ya burudani changamoto pia zipo kama hivi ambavyo Harmonize ameweza kukutana nayo. Hizi ni update kutokea Uhondo TV. Stick around with Uhondo TV for more information. Mimi naitwa Fadhili Komba na hizi update kutokea Uhondo TV. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.